Mukurweini John Kaguchia ameachiliwa na faini ya shilingi 250,000 baada ya kukana mashtaka kuwa alitoa matamshi ya kueneza chuki miongoni mwa Wakenya. Mbunge huyu amedokeza kuwa alibaini kuwa ikiwa mmoja atamuunga mtu mmoja aliyemtaja kama Kasongo, atatengwa na jamii na wakazi hawataweza kumuunga mkono katika shughuli mbalimbali.
Nimesikia juzi mwingine akisema ati wenye watachagua William Ruto huko Kieni ati watatafutwa mpaka chini ya vitanda. Tunataka tuwaambie huyo ni shetani wa ukabila ambayo ni lazima ashindwe. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Na nimesikia wale viongozi wa kabila, wakati kiongozi anasema kitu, wewe kama unajiita kiongozi wake, wacha kumtetea sababu amechukuliwa hatua ya kisheria, sababu ya matamshi ambayo inaweza kuleta vurugu kwa nchi yetu. If you are a true leader, you should not be talking about the arrest of people who are perpetuating criminality.
And the conduct is as a consequence of his utterance. And you're told, Your Honor, that there was an interpreter who has interpreted the language from Kikuyu language to English language. Your Honor, we need to look at that propriety of the interpretation itself. And why is it important, Your Honor? Before I come to that, is because Article 50, Clause 2, invites you, Your Honor, Clause 2, paragraph B, provides that every accused person has a right to a fair trial, which includes the right to be informed of the charge with sufficient details to answer to it. The place where you find the information of a charge is in the particulars of the charge. Therefore, the particulars of the charge must be able to communicate in a manner that the accused person understands the charges that he faces.